Nzioka, KTN.
Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Busia baada ya mwanamume mmoja kupatikana akisafirisha fuvu kwenye basi moja la abiria ambalo lilikuwa likitoka taifa la Rwanda kuelekea jijini Mombasa. Iliaminika kuwa fuvu la mtu asiyejulikana lilipatikana kwenye basi hilo wakati wa kufanyiwa ukaguzi katika kituo cha polisi kilichoko mpakani mwa taifa la Kenya na Uganda, ambapo fuvu hilo lilikuwa limewekwa kwenye begi. Ni kisa ambacho kimezua hofu miongoni mwa wenyeji wa Busia, haswa wakati huu ambapo visa vya watu kutekwa nyara kiholela na kupotea vinaripotiwa kila uchao.
Wananchi wa Busia tunataka haki itendeke, ijulikane hiyo imetoka wapi na ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa kwa kazi na nani anahusika na hiyo biashara, kwa sababu huenda ikawa hiyo biashara inafanywa na watu hata wa Busia hapa na sisi hatujui.
Kwanza unajua sio rahisi kuangalia kichwa, sio rahisi, na ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani.
Lazima tukuwe na hofu msee, sababu sasa kama hizo ni vichwa zimesafirishwa kutoka huko kwenye zimetoka mpaka hapa, na sasa mimi nitafanywa aje? Mimi si nitabebwa tu, naenda tu na ninapotea, na hata hakuna mwenye atajua story yangu. Leo inaweza kuwa hao, lakini kesho ni mimi.
Kwa ombi langu naomba kwamba hizi vichwa vimepatikana, na kuna yule mtu ambaye ako na dada yake labda anataka ama mtu wake ambaye anamchambua, anataka aone zile vitu alafu amchambue. Sasa tunaomba kwa hivyo tunaweza tupata wapi hizo vitu tuziangalie, alafu mtu achambue yule mtu ambaye labda mtu wa karibu na yeye.
Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa